Mimi ni Pastor Ali Mayu, nimeokoka, Kristo ameniokoa. Nilikuwa kwa pande ya Islamu, nimewachana nao kwa sababu neno kama hizi. Sasa niko na Kristo Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Hapa ndio sasa hii maneno wapendwa, wameanza Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, wanasema kwa kinywa chao, lakini maandiko takatifu inathibitisha. Kuna kitabu mbili pale, Qurani na Biblia wameweka hapa. Swali ya kwanza nauliza hao Waislamu, mimi ni Kristo, Yesu ameniokoa 1991, nimewacha Islamu, nimekuja kwa Yesu Kristo. Swali nawauliza hao Waislamu, kwa nini unaleta Biblia hapa? Kwa nini uhubiri Qurani peke yake? Kama Qurani anaokoa, ungezungumza na hiyo Qurani, uweke hapa, hubiri Islamu yako. Kwa nini unaharibu imani ya wengine? Mimi ni Kristo, Pastor Ali, nimeokoka, nimewacha Islamu, nimekuja kwa Yesu, nimeona njia kweli ni yeye. Jina la Bwana ipewe sifa. Wapendwa wako hapa hao wa ndugu wakizungumza kinyume ya maandiko takatifu, hawana makosa. Kurani hii imeweka hapa ndio imekuja kinyume ya maandiko takatifu ya Mungu aliye hai. Wacha nikuoneshe Yesu mwana wa Mungu nani alikuwa amesema. Mwalimu, nisomee Luka 1:33 35, kitabu ya Luka. Harakisha time yangu.
Luka 1
35.
35 inasema, Luka 1:35 inasema, malaika akajibu akamwambia,
Malaika Gabriel akajibu akamwambia, akamwambiaje?
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Anamwambia Mariamu, Roho Takatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, na kwa sababu
Ehe, kwa sababu hiyo
hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Hebu tafadhali soma mzuri, kitaitwa takatifu.
Kitaitwa. Si mimi namuita
Wewe soma maandiko, wacha wewe ni msomaji, ukitaka kuja hapa soma vile iko.
Nasoma, mimi nasoma. Nasoma.
Hicho takachozaliwa itaitwa nani?
Indallalina ko.
Ya tafadhali tupus gana naarti santu bora. Haki ya Mungu guyyaa kan naarti santu bora. Wala mftani bora na burti balleessitan sun. Soma unamaliza time yangu, tazama.
Inasema kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu.
Haleluya. Hapa malaika Gabriel alianza katika Injili. Ujue tena wapendwa, hapa kama wewe ni Islamu, kama wewe ni Kristo, iko kitabu mbili hapa. Katika hii kitabu mbili, moja ni wa Jahannam. Tunajua hii Qurani ya Jahannam. Kwa nini? Imekuja kupinga maandiko takatifu. Ili malaika Gabriel ameshuhudia. Mimi ningependa Waislamu mko hapa, ungechukua kalamu na karatasi uandike hii maneno ninazungumza, baadaye watakuja kuharibu. Afadhali ungechukua kalamu na karatasi ujue ukweli iko wapi, lakini unakaa tu hapa unakula takbir takbir, baadaye hiyo utakula siku ya mwisho, hukumu yako ni jahannam kama hujaamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo hapa malaika ya Mungu ndio alisema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Moja, hebu sikilizeni hapo. Haya, ya pili tena nisomee Marko 9:7.
Gutola la mikitama.
Roman tatu aye. Shindano kesa kiboko.
Gutola somesha watu.
Kiboko yenu iko hapa Pastor Ali.
Usilalamike basi.
Almoyu, almoyu hawataki kuniita Pastor Ali. Wanakataa hiyo jina.
Hakuna Ali Mkristo.
Hebu hata mtoto akuje asome kitambulisho yako ni mimi Ali ama si Ali.
Toa.
Hawa wanakataa.
Toa tuone.
Haya, hata nikitoa unapoteza wakati.
Toa.
Wacha tukuje kwa nini?
Wewe.
Kwa maadhara.
Sibe na be. Sibe na be.
Mwalimu tafadhali huyu asiongee, anapoteza time yangu.
Tisa ngapi? Tisa ngapi?
9:7 Marko.
9:7 Marko inaandika Almayo.
Naam.
Kisha
Kisha
likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu,
ndio sauti ilitoka katika ile wingu,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
msikilizeni yeye.
msikilizeni yeye. Waislamu muko hapa, Kurani imekuja mwaka 610 baada ya Injili. Kurani hii, Islamu hii Akubariki. Wangapi wanaamini Yesu mwana wa Mungu? Hiyo ndio ametuokoa. Ameniokoa, nilikuwa Islamu, mwana wa Mungu huyu nimemsikiliza, amenipatia uzima wa milele mimi na Mariamu mke wangu. Mariamu wanajua hawa. Wanajua Yesu ametuokoa. Mzee alikuwa ametoa Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii ndio Injili jamani. Qurani mwaka 610 akakuja akasema Yesu sio mwana wa Mungu, Allah hana maana, shauri yake. Allah kama hana maana, poteeni, mtapotea upotevu. Kwa sababu gani? Nisomee Yohana 3:36. Wewe kaa, wewe nimekufundisha Idris, unanitoa pasta hii. Afadhali huyu pasta Kikuyu huyu mnyanganyi, mdanganyi hapo. Anawadanganya watu na kwa lugha ya Kikuyu na amepotea na kupoteza. Sikilizeni hapo. Yohana 3:34, wewe ni kusoma tu.
Uislamu sio jina baba.
Uislamu tunajua ni jina na urembo hii kamisi. Hakuna uzima hapo.
Kumbe hivyo ndo nafikiria.
Hivyo ndio Uislamu.
Tatu ngapi?
Unadanganya nani mipango?
Tatu ngapi?
3:34.
Tatu.
35.
Kwa sababu hiyo 34 nasema kwa sababu kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena ya Mungu.
Kwa sababu hiyo Haya, anasoma vile anataka. Hebu soma tu 35. Hivyo ndio wanabatilisha maandiko kifuasoni, wanasoma hapa hata anakupoteza.
Sasa 30.
Wewe kama Kristo hujui maandiko takatifu, ngoja niko hapa mpaka kesho kutwa. Niko hapa dakika yako kula. Soma, huyu ameharibu, utaongeza hiyo moja.
Sasa
Soma Yohana 3:35 na 36.
Yesu anakufundisha uko hivi kwa jirani zako.
Wakristo sikilizeni, hii ndio udanganyi wa maandiko takatifu.
Baba ampenda mwana,
Baba, hebu sikilizeni Waislamu, muko hapa, wote Wakristo. Waislamu, maandiko takatifu inasema Baba ambaye ni Mungu alipenda mwana, alafu akafanyaje? Soma maandiko baba.
naye amempa vyote mkononi mwake.
Vitu vyote mikononi wa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Alafu
Aaminie mwana yuna uzima wa milele.
haleluya, aaminie Bwana mwana ana uzima wa milele. Soma hiyo sheikh, maliza hiyo mstari.
Bali
Bali
inasema amwaminie mwana yuna uzima,
amwaminie mwana ana uzima,
asiyemwamini mwana
asiyemwamini mwana kama hawa Waislamu hataona uzima.
hata uona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Hebu sikilizeni hapa, kila unaposema Mungu hana mwana, ghadhabu ya Mungu iko juu yenu. Waislamu, hata ghadhabu ya Mungu juu hata ya hii Qur'an, kwa sababu imekuja mwaka 610 baada ya Kristo akakataa Mungu hana mwana. Lakini angalia, Mungu anasema hivi, maandiko takatifu nasema, wacheni bahati yenu kama ungeamini Injili wapendwa, na kuomba na kuishi, aminini Yesu Kristo upate uzima wa milele.
Dakika 2.
Bila hiyo ghadhabu ya Mungu itakaa juu yenu. Ya mwisho nisomee Yesu mwenyewe amesema nini? Yohana 10:36 mstari 2. Ngoja kidogo.
10:36 Yohana inasema, je, yeye ambaye Baba amemtakasa
Je, yeye ambaye Baba amemtakasa 36.
akamtuma ulimwengu, ndio nasoma hiyo, akamtuma ulimwenguni.
Ya, ehe, soma. Yesu ndiye anazungumza wakati wanamuuliza wewe ni nani? Yesu akajibu hivyo, ndio
Inasema nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu unalisema ni mwana wa Mungu.
kwa sababu, hebu rudia tafadhali, soma mzuri.
Inasema je,
Yesu anauliza watu, je,
yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
yeye ambaye ni Yesu Baba alimtakasa akatuma hapa ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru
nyinyi unasema umekufuru
kwa sababu unalisema mimi ni mwana wa Mungu.
kwa sababu nalisema mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu mwenyewe amekuwa mwana wa Mungu, amejiipa. Nyinyi mnasema kuita mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni kufuru. Hiyo ni mwaka 610 baada ya Injili, Qur'an akakuja akaingia kwa hiyo kufuru mwingine. Wale Walikuwa wakataa, wafuatao wanakataa. Ya mwisho ni kuonesha tena Yesu mwenyewe amesema nini. Nisomee Marko 14:62. Wangeandika na kalamu, lakini baada nimemaliza utasikia hii walimu Waislamu wakikuja wakiharibu kitabu yao, Allah yao, walimu hawa yote wanazungumza kinyume ya maandiko takatifu. Soma
Sekunde 8, sekunde 6,
yao hawezi hesabu sekundi baadaye, wapastani wanahesabu.
sekunde 2, dakika zako imeisha.
Endelea. Haya, maliza.
Leo una roho, leo una roho.
Imeisha.
Haya, nashukuru.
Almayo, tumekupatia nafasi, huna nafasi ya kuongea.
Haya, nashukuru. Dakika 5 baadaye utanipea, nitasahihisha jambo anaongea.
Kaliba nana rati wewe.
Ukikataa shore.
Almayo, wewe una Roho Mtakatifu. Unapiga kelele aje?
Oh.
Unafikiria tutaogopa sauti?
Mada haikuwa kitabu ya Qur'ani. Mada ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Nashangaa anasema Waislamu wanaenda motoni, Qur'ani sijui nini. Mbona umechanganyikiwa? Hapo hiyo mara temamara sikia na kumsasa
Pole pole hapo.
baba ya
Pole pole. Mbe.
Ustadh Salim. Mada ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu mueleweshe mzee.
Karibu sana. Hebu mfundishe huyu Almayo. Karibu sana.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumefanya vizuri sana kumpa huyu ndio tusikie yale maneno watu wanafundishangwa kanisani kuhusu Uislamu. Yeye kwanza ameanzia mahali amesema yeye alikuwa Muislamu akaokoka akaokolewa na Yesu. Hapo ndio naanza ndio nimalize. Sasa yeye na Yesu sijui nani anayejua kuhusu kuokoka, kwa sababu Yesu anakataa hakuna kuokoka, lakini mchungaji anasema aliokolewa na Yesu.
Na nani kuokoa mwingine?
Je, Yesu mambo ya kuokoka iko ama hakuna? 19 Mathayo 23 mahali alipoanza. Alafu kuna mambo mengi amefundisha, niwaonyeshe ujanja unaotumika kanisani, na ni vizuri kuleta wachungaji ndio tujue nini wanachodanganya watu nacho. Oh, nimeokolewa, na watu wanapiga makofi, hawajiulizi umeokolewa na Yesu. Kwanza Yesu anakutambua wewe mtu mweusi.
Alafu watu wanadanganywa na ile kwamba mtu alikuwa Muislamu hata kama hajasoma.
Alafu saa hii hiyo ndio trend inaenda. Kuna mchungaji mwingine naye anaitwa Pastor Ezekiel, anatumia sijui majini, anasema ati hii kanisa yangu ni kanisa ya Waislamu na Wakristo. Yaani saa hii ili upate mapito kwa Ukristo lazima utumie, yani nilikuwa Muislamu nikarudi Ukristo.
Lazima ukuwa Muislamu.
Sasa hapo ndio utapata mapito mazuri na watu wakusikize. Lakini huyu tumempata leo 19:23, Yesu anasemaje kuhusu kuokoka?
Ameingia cha kike.
Wacha afanye research na apige mchungaji mkubwa amwambie hapa kimeingia maji.
Almayo, Almayo, Almayo.
Safiri. Sasa dakika 10 ndogo.
Leo utajua hujui. Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Asante.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuliko asante.
Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakafanyaje? Sikiza, Yesu anaulizwa swali direct, wewe Yesu, ni nani awezaye kuokoka? Na huyu mchungaji ametuambia aliokolewa na Yesu. Sikiza jibu Yesu aliwajibu wanafunzi wake nini? Ameulizwa, wewe Yesu, nani anaweza kuokoka? Malizia.
Yesu
Yesu.
akawakazia macho,
Yesu aliposikia binadamu ati anaokoka, kwanza akawakazia macho, akawajibu nini?
akawaambia,
Akawaambia, kwa wanadamu,
kwa wanadamu kama kina Almayo, hilo
hilo la kusema nimeokoka.
haiwezekani.
Kumbe alimama anakuja kudanganya watu.
Hiyo ndio propaganda,
Yesu mwenyewe anasema kwa wanadamu kuokoka haiwezekani. Malizia chini.
kwa sababu mwanadamu anaokolewa na Mungu, bali kwa Mungu
Malizia chini. Bali sikiza, kwa Mungu,
siku ya Kiyama, kwa Mungu yote yawezekana.
kwa Mungu Kwa nini Yesu anasema kwa Mungu ndio kuna kuokolewa?
Petro wa kwanza 1:5.
Leo atafunga kanisa, alifunga bahati mbaya.
Ati nimeokoka, nilikuwa Muislamu. Hii ni njaro ya kuvuta ndio watu wapande mbegu watoe sadaka, sio njia ingine hiyo. Petro wa kwanza 1:5, alafu tuingie kwa mwana.
Ulikuwa Muislamu na ujue tahiyatu.
Sabini 1:5 Petro wa kwanza.
Moja ngapi? 1:5 Petro wa kwanza inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nani? Sikiza, Yesu amesema kuokoka ni kwa Mungu, sio hapa duniani. Sasa Petro anatuambia nanyi hapa duniani mnalindwa na nguvu za Mungu.
kwa njia ya imani
Tena kwa njia ya imani. Ndio unasikia mimi imani yangu Muislamu.
hata
Hata
mpate wokovu, mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Asante. Takbiri Waislamu. Kumbe uokovu ni wakati wa mwisho, sio hapa duniani.
Wa mwisho. Wanaingia tena duniani hawa.
Na mshangaa Qur'ani 2:20 baba
Enyi watu, enyi watu,
21. Sikiza sasa, Qur'ani pia inatambua wokovu ni siku ya Kiyama, usiingishwe motoni, unaingizwa paradise, lakini sio hapa duniani. Unatembea ati Yesu aliniokoa nikatoka kwa Uislamu ili ujaze kanisa. Woi, malizia.
enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu, ili Kumbe hata Qur'ani inakubali wokovu ni siku ya mwisho, sio saa hii. Sasa tuingie mada ya pili. Aligusa akasema hii kitabu cha Qur'ani kinapeleka watu motoni. Qur'ani 40:40.
Namwambia leo amepitia kuingia.
Wewe kwani hivi ndio mnafundishana watu kanisani? Ndio tunashangaa Wakristo kila wakati wanapotezwa, wanapotezwa. 40:40 Qur'ani.
Arkulamtu sentime. 40.
Wakati Safiri 40:40 Qur'ani.
Inasema na mbona anahuzunika hivi?
Anahuzunika kwa sababu amejua yale aliyodanganya yanafika mwisho. Hapa sio kanisani. Unajua kanisani wanapiga tu makofi na wanaamini, hawaendi kujisomea. Malizia
Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil.
kabisa, malizia baba.
Atakayefanya ubaya atalipwa ile sawa na huo uovu wake,
Kila anayefanya ubaya atalipwa sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila ya hisabu.
Na afanyaye wema au Wafanyeje? Bila. Sikiza vizuri mchungaji, yaani Waislamu anaingia paradise. Wewe ukija hapo wewe mchungaji, toa andiko moja Wakristo wanaenda paradise.
Wewe peponi ni paradise.
Andiko moja ukitoa.
Anasema peponi si paradise.
Ala, labda hakusoma.
Unaona kumbe mzee amechanganyikiwa huyu.
Tutaleta Qur'ani ya Kizungu hapa, labda hakusoma. Hiyo ni paradise.
Yesu kwani anaenda wapi?
Yesu anaenda wapi? Kama peponi sio paradise, Luka 23:43 anasema ati peponi sio nini? Waislamu wanaenda pamoja na Yesu peponi.
Hata tafamborona lesi so unabe.
Sasa mniingie mada Yesu ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu? Maana kuna vitu amepanda magugu.
Hapa si huruma.
Sasa baba, 23 Luka 43.
Ngapi ngapi? Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Na Yesu akamwambia, leo hivi wapi? Na Waislamu wanaenda peponi.
Peponi.
Kumbe Waislamu na Yesu wanaenda peponi, lakini Mkristo, toa andiko wa Kristo anaenda peponi.
Wanaenda mbinguni.
Andiko moja utoe hapa. Alafu sasa tuingie kwa mada. Hakuelewa mada, ameulizwa, je, Yesu ni mtoto wa nani? Yeye ameenda vitu vingi, mwisho akasema malaika wamesema ati Yesu ni mtoto wa Mungu. Hapana, alimayo msidanganye watu kanisani, kwa sababu hiyo ni urongo. Luka 1 anza 30, alienda 35, anza 30 usikie.
Wasiojua wanampigia makofi.
Unajua ndio hivyo kule. Kule mchungaji akiongea lazima ukubali, hata akisema enda ulete bibi yako kesho alale kwa kesha, unapeleka tu
Inaitwa brainwashing.
kabisa.
Malizia.
Kuambia watu wamedanganywa ni ngumu kuliko kuwadanganya.
1:30.
1:30 inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Ngoja, anajifanya anapiga simu, unaona.
Muda naye inakimbia huku kasi, tunaambiwa na nani inaisha.
Nasema mtoto mwanaume, jina lake utamwita Yesu.
Sikiza, Mariamu ameambiwa utazaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. 35.
Inasema 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa,
Sikiza, sio utakiita, kitaitwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana Asante. Sasa nani waliomuita Yesu mwana wa Mungu? 3:11 kitabu cha Luka.
Kwa sababu hiyo utabiri lazima
Lazima utabiri ufike. Nani wanaomuita Yesu mwana wa Mungu? Ndio hakueleza 3:11. Marko 3:11.
Mariko Na pepo wachafu,
Chonja baba. Na pepo wachafu wale majini wabaya
na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia sana, wakisema,
wakisema, wewe Yesu,
wewe ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe pepo wachafu na mchungaji huyu imani yao ni moja,
Wanamuita Yesu mwana wa Mungu.
kwa sababu wote wanamuita Yesu mwana wa Mungu.
Je, Yesu anakubali?
Yesu anakubali aitwe mwana wa Mungu? Malizia.
Yesu Yesu akawakataza sana.
Yesu Yesu akawakataza sana, kwa sababu Mungu hazai. Mungu ni kuumba, anaumba. Na ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu feki, kwa sababu ni Mungu mzazi anaenda pumwani kujifungua, huyo ni Mungu feki.
Mungu mzazi.
Mungu hazai, Mungu anaumba, ndiye anaitwa the creator of heaven and earth. 9:30 Quran.
Haya, dakika yako
Oh, umekwisha.
Kukurukaka nitaendelea.
10 imeisha.
Asante kukurukaka, na mimi nadhani kwa sababu muda nayo imenene.
Sasa
Haya, mpe microphone mchungaji hapo hapo hapo.
kidogo tu baba.
Oh.
Almayo, hebu tulia hapo.
Haya, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dakika tulikupatia ni dakika 10, ya 5 utapewa kesho. Leo dakika 5 hakuna. Sasa ni kuku ukakara, kaa pale, uliza swali yako. Ai, baba, hebu mfungulie, hata kufungua amesahau. Hebu mfungulie maiki. Almayo, taabu mingi.
Alma na Roho Mtakatifu.
Alitoke wapi Roho Mtakatifu?
Ashika.
Nashukuru niko Pastor Ali, nimeokoka, Kristo ameniokoa, niko hapa kushiriki kushuhudia Injili wa Mungu aliye hai. Ingali Qurani imekuja kupinga, ndio walimu hawa wanaharibu maandiko takatifu. Kama Qurani sawa.
Almayo, tafadhali, Almayo, please.
Swali ni hii sasa, swali ni hii, hebu nisome.
Uliza swali yako. Tunajua wewe ni pasta umeokoka. Tunajua wewe ni pasta umeokoka, wewe si barisi. Sawa, uliza swali yako.
Amezungumza hapa Marko 3:11 na 12, nisomee tafadhali. Kwanza amesema siku ya wokovu ni siku ya mwisho. Soma Wakorintho 6 ya pili 6:2. Soma.
Sasa upeane maiki.
Mpe dakika 5. Kwa nini unakataa dakika 5? Nipatie nisaidie.
Patia yeye maiki akusomee.
Haya, nisomee mstari mbili.
Almayo.
Soma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 6:2, alafu Marko 3:11 hadi 12.
Aliyekupigia simu alikudanganya sana. Ungepokea simu yake. Twende baba.
Sita ngapi? 6:2 wa Korinto wa pili inasema hivi. Inasema kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya uokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya uokovu ndio sasa.
Wewe umeweka siku ya wokovu siku ya mwisho. Siku ya wokovu ni leo. Sharti okoka upate.
Milele. Nisomee Wakorintho Mark 3.
Ni mimi ama ni Petro? Petro ndo alisema ni mwisho.
Leo, leo, uokoke leo.
Ni ngapi ngapi? Marko 3:11. Na pepo wachafu. Na pepo wachafu.
Na pepo wachafu.
Wala amepandisha utamfanyia Tutampiga ruka ya sahihi.
Huyo amepandisha mbaya sana.
Watabau ma tatlu shayatin. Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomwona waliamka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Akapanda mlimani. Anasema tosha.
Angalia, alitoa Marko 3:11. Mapepo wachafu walipokuja kwa Yesu wakapiga kelele, wakapiga magoti, wakasema wewe ni mwana wa Mungu. Majini hawa, majini, shetani. Yesu akawakataza sana. Shetani hana ruhusa ya kuita mwana wa Mungu. Sisi binadamu tumepewa mwana wa Mungu tuokolewe nao tukiamini.
Swali.
Swali ni hii.
Lete.
Sasa swali ni hii.
Lete.
Katika Biblia waliokataza wasimwite mwana wa Mungu ni mashetani, majini. Na wewe mtoto ya Allah unakataza na nani usemi Yesu ni mwana wa Mungu?
Haya, maiki kule.
Wewe ni grupu ya majini. Hii dhamira hii Islamu na Qurani, hii grupu ya hii majini ndio Yesu alikataza usiite Yesu mwana wa Mungu.
Peana maiki. Almayo.
Ndio maana leo unakataa.
Umeuliza swali ujibiwe.
Basi nijibu.
Peana maiki.
Nini grupu ya majini hawa?
Peana maiki. Peana maiki.
Haya.
Almayo. Rabba kat maratu jir. Rabba kat maratu jir wallahi marata. Akami mara. Ustad. Nani atapanda?
Wewe mwenyewe jibu.
Ustad Salim. Kisha anatulia sisi watoto ya Allah. Sisi sio watoto ya Allah, sisi ni watoto ya baba yetu na mama yetu. Karibu sana.
Mimi nadhani huyu mchungaji kuelewa kwake ndio labda anakataa maandiko, kwa sababu kwanza na kujibu hiyo ya mwana umeruka ukaenda kwa wokovu, ukasema wokovu ni sasa. Sasa maybe Biblia ni kitabu cha uongo, kwa sababu Biblia ndio inasema wokovu sio sasa. 13:13 Marko. Sikiza Marko vyenye anazungumza kuhusu wokovu.
Ina contradict.
Basi wewe utuambie hapa, uambie Waislamu kuwa hii Biblia ni kitabu cha uongo, kwa sababu huku kinasema wokovu sio sasa na huku kinasema wokovu ni sasa. Sasa
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote
sikiza, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote
kwa ajili ya jina langu,
kwa ajili ya jina langu, lakini
lakini mwenye kusubiri hata mwisho.
sio mimi. Kitabu ya Biblia ndio inasema mwenye kusubiri hata mwisho, malizia sasa hata mwisho.
Si sahihi, sio ni sahihi. Hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Asante, mpe maiki. Biblia ndio inasema, sio mimi. Inasema mwenye kusubiri mpaka lini?
Asante sana, hujasahihisha kwa nini wewe umekataa Yesu Kristo mwana wa Mungu na kuuliza wewe ni grupu ya ile majini, utanijibu. Sasa wacha nikujibu hii hapa.
Hiyo nakujibu, nimesema
Hii umesoma vibaya. Hebu somea hii maandiko hii umati wasikie. Inasema utaokoka siku ya mwisho ama utaokolewa ukisimama mpaka mwisho.
mpaka mwisho lini?
Sio mwisho ya dunia inasema hapa umetafsiri vibaya.
Mwisho gani? Hebu tafsirie.
Sikiliza hapa. Wacha tusome maandiko.
Haya.
Wewe umesema wokovu ni siku ya mwisho. Wewe sikiza sasa hapa.
Haya, nasoma tafsirie.
Na kuuliza swali
Haya, rudia.
Kiswahili hiyo.
Rudia tena pole pole.
Kiswahili.
Alafu ya mwana na kujibu saa hii. Bwana nyepesi hiyo.
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakaye okoka. Si ameokoka.
Asante. Mwalimu, hii maneno wanazungumzia Yesu wa Kristo, si ndio?
Hajasema anazungumzia wa Kristo.
Waliomwamini. Kwa nini usome kutoka juu?
Amesema sikiza.
Una pick verse alafu unapoteza watu.
Unataka tuanze ngapi? Ukisema ianze moja, ianze moja kama nataka wewe.
Hapa hapa.
Kwa sababu mimi nataka ueleze watu, tusije tukadanganya watu kwa sababu maslahi ya tumbo. Ueleze watu Biblia Anasema mwenye kusubiri hata mwisho. Utuambie ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka, ni mwisho wa dunia au ni mwisho gani? Kwa sababu imesema mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka, sio ndiye ameokoka, atakaye.
Mwisho.
Hiyo ni future tense.
Okay, wacha nikujibu.
Hebu tueleze hii maneno ni ya ukweli au urongo?
Ya kweli kabisa, kwa sababu alizungumza wakati ya misho jambo itakuwa katika hii Injili. Nikujibu, tulia. Wenye wanapata dhiki kwa sababu ya jina la Yesu, alafu mwenye amevumilia hadi misho ya maisha yake, si hadi ya misho ya kiyama.
Kuna mahali imeandikwa mwisho wa maisha yake.
Asemi ya kiyama imeandika hapa.
Ndio nakuuliza
Hata mimi nakuuliza, imeandika hapa ya kiyama, mwisho wa kiyama. Unapoteza watu hivyo. Naona sasa tumesema
Rudia andiko. Rudia andiko. Andiko lirudie polepole lisikizwe na mpaka Wakristo. Unajua hapa sio kanisani, hapa ni Waislamu na Waislamu huwa wanajisomea, lazima watakuuliza rudia andiko.
asante.
Hapo hakuna kupiga kuruseni uliza lako.
Hapa hakuna kuruseni. Unajua kama utaokoka, Wakristo wanasema haleluya, anakubali. Sisi lazima tukuhoji, wewe ni mchungaji. Hii vitu umedanganya watu wengi sana, mnawapeleka motoni. Ati kuokoka, yeye alitoa andiko inasema kuokoka ni sasa. Hii andiko inasema kuokoka ni mwisho. Ndio nikamuuliza ni mwisho wa kula, ni mwisho wa mwezi, ni mwisho gani? Kama ni mwisho wa kufa, unaonanga maiti akiokoka, maiti anaokokanga?
Hii ni mwisho wa masiku, mwisho wa kiyama, si kiyama, hii ni mwisho.
Hii ni mwisho ya kiyama. Ndio Yesu anasema mwisho ya kiyama, akhera, ndio watu wataokoka kwa sababu walivumilia.
Akhera, ndio maana inaitwa akhera, mwisho.
Kwanza lazima uvumilie ndio utakaokoka, kwa sababu Qur'ani imetueleza. Rudia andiko.
Wanaokoka na nini alafu? Hapa wanaokoka na nini?
Alafu wanaokoka na nini?
Duniani umeokoka na nini?
Safiri, rudia hiyo aya alafu ni mjibu yake, kama sisi tuko katika grupu ile ya majini ama tuko gani?
Nanyi mtachukiwa katika na watu wote. Inasema nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri
Sikiza, mwenye kuwa na subra hata mwisho, sio sasa.
hata mwisho.
So ile iliyosema sasa ya urongo, kwa sababu Yesu anasema hata mwisho ya Paulo, kumbe mrongo, kwa sababu Yesu hawezi kusema ni mwisho, Paulo aseme ni sasa.
Ya Paulo. Ni sasa
Sasa which is which? Tufuate Paulo, tufuate Yesu. Yesu anasema atakayesubiri hata mwisho. Malizia.
hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mpe maiki.
Nashukuru hapa hatupishani, tulisimama hapa, ungenipatia dakika tungezungumza. Sasa vile tunapishana hata hana ladha. Kama kesho utafanya hivi sikuji, lakini kama kesho tunaongea kwa masaa, kwa madakika ni mzuri. Tukipishana hii watu hawaelewi. Kwa hivyo hii ni mwisho ya huyu mtu mwenye anapumulia katika ile majaribio ya maisha yake. Nisomee Wakorintho wa kwanza 10:9 hadi 10. Sikilizeni hapo.
Wakorintho wa kwanza kwa Paulo daktari mwenyewe
Asante. Kumbe huyu Yesu muongo kwa kauli ya mchungaji, kwa sababu Yesu anasema mpaka mwisho, mchungaji anasema hapana, Yesu hakujua, Yesu hakuelewa, Paulo ndiye alielewa. Asante sana kwa kumweka Yesu chini na unatukuza Paulo. Msomee yake.
10.
Alafu ngoja kidogo, anasema ati haina radha kwa sababu asajua ukweli utajulikana. Yeye anataka asimame kama kwa kanisa adanganye. Unajua Wakristo hawana opportunity ya kuuliza mchungaji maswali. Unaambiwa wewe unauliza maswali uko na pepo. Kama tukuombee, anastuliwa. Ndio hao wachungaji, ndio hiyo mbinu wanatumia, hawapendi kuulizwa. Unapomuuliza anakuambia nipe dakika, usiniulize. Alafu swali yako sijamaliza ndio nimalize. Nilikuwa nakuonyesha umedanganya watu kuhusu wokovu. Wokovu ni siku ya mwisho, alafu tukujibu swali yako. Maliza na hiyo andiko yake tumjibu.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine nao walivyomjaribu. Oh. Romans anasema Warumi
Warumi. Asante. Waroma walioleta Ukristo duniani.
10:9.
Asante.
Kwa Warumi inasema hivi, Wakatoliki, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Si ume noi uta noi utaokoka.
Hebu mwampatie asome.
Noi wewe unataka kupinga.
Sikilizeni vile amesema, itaokoka. Ndivyo ndio napoteza.
Ndio hii Biblia, chukua.
Rudia hiyo maandiko, sikiliza.
Akirudia na wewe tusomee, kwa Kanisani kwa kubadilisha iko hapa.
Ndio hii.
Na Mkristo anayejua kusoma akuje hapa aone vyenye watu huwa wanageuziwa, wanadanganywa.
Angalia. Wacha, si huyu mzee ako hapa, huyu mzee yuko hapa.
Mzee yuko hapa anaona na macho, na Mkristo mwingine akuje ashuhudie. Uongo leo imefika mwisho wewe.
Utaone wacha mzee. Laki jarsika, laki skargo.
Amsome.
10 nasema hivi, kwa sababu 9, kwa sababu ukimkiri Yesu
Ehe. Ehe. Ehe.
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini kwa moyo wako ya kuamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, la
Ehe. Eh. Ehe. Eh. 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 Eh.
utaokoka. Angalia,
Uta sio umeokoka.
sio umeokoka, sio.
Kuna tofauti, umeokoka, uta ni future tense.
Very right.
Yeah, asante, ubarikiwe.
Very right. Umeongea right.
Masha.
Hii umati anafanya wasiokoke, anasema wokovu ni siku ya mwisho.
Sio mimi, Biblia.
Angalia, ngoja kidogo nisimulie. Mwalimu, Biblia inasema hivi, ukiamini kwa moyo wako, unamwamini kwa moyo wako, ya ukikiri kwa kinywa chako Yesu Kristo ni Bwana.
Wokovu
Hebu kiri, sema Yesu Kristo ni Bwana.
mpe huyo Qur'ani 3
Ah, tafadhali utaenda hivyo.
Qur'ani 3 ndio nataka nikiri. Sikiri kwa vitu ambavyo havijaandikwa. Umeniambia nikiri kwamba Yesu ni Bwana.
Asante.
Qur'ani 3:48.
Uweka Qurani upotevu utakujia hapo, utaenda.
48. Nataka nikujibu.
Utaenda kuijibu huko.
Umeniuliza swali.
Bado hata nimalize. Ukiamini kwa moyo, ukikiri kwa kinywa chako, kila ulimi ya binadamu akiri Yesu Kristo ni Bwana. Alafu ukiamini kwa moyo Yesu alikufa, Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Maana ya wokovu ni binadamu, mimi na wewe tuko hapa. Ukiamini hivyo, wokovu ni yako. Mstari ya 10 nasema, kwa maana ukiamini kwa moyo utahesabiwa haki, ukikiri kwa kinywa utaokolewa.
Siku gani?
Sasa siku ya leo, wokovu ni siku ya leo.
Siku gani? Mbona
Unasema ni Paulo, kidogo kidogo. Hii imesoma kwa Bible ama ni kwa mafuko ya Pasali?
hii hebu soma utuambie mahali nasema ni leo. Rudia hiyo andiko wewe mwenyewe soma. Hii umetoa. Hii umetutolea. Hebu tuonyeshe mahali imesema ni leo kama wewe sio mwongo.
Ya leo nimekutolea wewe ndio utaita.
Hii umetusomea hii.
Nimekusomea
Warumi. Hii Warumi 10, hebu tusomee mahali inasema ni leo.
inasema hivi, anakuambia hivi leo hii, sikiliza hapa.
Hii ya Warumi.
Si ndio nakutolea ya leo, nimekutolea umehepa. Nasikia? Nimekutolea hii sana. Binadamu yote ukiamini kwa moyo, maandiko nasema hata leo hii, hata kesho, siku ile imefika, ukiamini utapata wokovu.
Sawa.
Usipeleke huko mwisho, wokovu ni leo.
Haya sawa.
Nimesoma Wakorintho wa pili 6:2, siku ya wokovu ni leo.
Haya sawa.
Na umekataa Paulo nini, hata ya majini umekubali, unakataa ya maandishi ya Mungu.
Haya sawa. Haya. Haya. Haya sawa. Haya.
Hii kitabu ya jini ya Qur'an umekubali.
Haya, pumzika hapo.
Asante.
Asante sana. Mimi nadhani ni vizuri sana. Pumzika hapo.
Kaa chini.
Wewe unaenda wapi? Wewe leo uendi hapa mpaka uite hata hapa utoki mpaka ukubali ukweli. Mchungaji amesema vizuri kwa sababu ametoa kitabu inasema wokovu sio leo, lakini yeye anasema kuna ingine inasema ni leo. Maanake ametusaidia kutuambia Biblia inajigonganisha, haisemi ukweli. Akauliza swali, majini wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu na Wakristo wanakubali Yesu mwana wa Mungu. So imani ya majini wabaya na Wakristo imani yao ni moja. Akatuuliza, je, nyinyi Waislamu mnakubali Yesu ni mwana wa Mungu? Qur'ani 3:45 kwanza. Alafu nishuke mimi.
3:45.
Mbona ako vizuri?
45.
3:45.
Na kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ewe Mariamu, ya kufanyaje? Ehe. Ehe. Jina lake?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
Asante. Qur'ani imetuambia huyu Yesu atazaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu. Jina lake ni Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mariamu ni binadamu na Mungu hazai. Qur'ani 112 anza 1 mpaka 4 baba.
Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, wa lam yulad.
Ehe. Lam yalid. Asante sana.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Ehe. Ehe. Asante.
Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa.
Sikiza, Mungu wetu tunayeabudu hakuzaa.
Hakuzaa.
Hakuzaa kwa sababu Mariamu ndiye aliyezaa, na wewe unajaribu kutuambia Mariamu ndio Mungu wako kwa sababu alizaa mtoto akaitwa Maria, akaitwa Yesu. Sisi Mungu aliyetuumba hakuzaa
wala hakuzaliwa.
Wala hakuzaliwa. Ndio sisi hatuamini Mungu ana mtoto kwa sababu hakuzaa wala hakuzaliwa. Malizia.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Mungu hafananishwi na chochote. Huwezi chukua binadamu ukafananisha na Mungu. So sisi Waislamu hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu, tunaamini ni mtoto wa Mariamu, tena ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na ni Muislamu. Lakini wewe na pepo wachafu imani yako moja. Asante, ubarikiwe. Sijui kama hapo na swali nyingine, mwenyekiti kwako.
Hapana, hata huyo uulize pia, kwani atakuulizia peke yake?
Haya, mpe huyo aulize. Alafu naambiwa maswali mengi sana. Tulia kidogo mwalimu, pumzika tu hapo. Ona wewe tunakuhitaji leo.
Mimi na wewe tuko hapa tu, umeongea. Wacha nikujibu na maandiko takatifu.
Tulia hapo, tulia hapo, sio wasiwasi.
Haya.
Wewe leo hapo uondoki. Leo lazima utatuambia hata sadaka unaitisha watu kwa nini? Wapi Mungu anasema mchungaji achukue sadaka? Biblia imekataza wachungaji kuchukua sadaka, na leo uko hapo utatujibu ulitoa wapi wewe unaitisha watu sadaka wapande mbegu wewe? Hebu niwaone Wakristo. Wakristo ambao tuko leo kwa mkutano. Yaani wale wa mama wote wamekuwa Waislamu eh? Wakristo, asante, mbarikiwe sana. Nitawaletea buibui maana naona tayari msaa silimu. Hiyo ni tairi tu ya pikipiki, mnakimbia wapi? Asante sana. Hapa sijaona vizuri. Mpe mzee aulize swali. Sijui nani anapanda. Yake msaa malizana nayo. Mrudishie. Pumzika tu hapo, asiwe na wasiwasi. Kama ana swali nyingine aulize. Pumzika aulize swali. Labda ako na swali nyingine aulize vizuri.
Sasa tumekuwekea kiti hapa kwa heshima yako.
kabisa
Tulia. Tulia. Kwanza umeulizwa sadaka, sadaka unachukua kwa nini? Hebu jibu hiyo sadaka.
Naona anakimbia kwa sadaka.
Sijakimbia.
Haya, nakujibu, sikiliza hapo kwanza. Nisomee Qurani 58:12. Tunaona aliyeitisha sadaka akidanganya watu ni nani? Kwanza
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi? 58:12 Qur'ani. Oh, 58:12. Sawa.
Hebu sikilizeni hapo, acha nichukue hii TV mzuri. Wacha nifurahi. Hebu sikiliza sadaka, sikilizeni hapo.
Na mio marachi feri wa yaba.
Safiri chocho baba.
Inasema, enyi mlioamini, mnapomsemeza mtume toeni sadaka kabla ya kumsemeza, ili wapewe sadaka hizo maskini.
Asante.
Kwani almayo ni maskini?
Haya, mpe mic, mpe mic. Mpe mic wala useme.
Huyu Nabii Muhammad, hii Qurani mara mingi tafuta ya maandiko alafu tulia tu. Hii Nabii Muhammad katika Qurani ukitaka kumzungumza mpaka umpatie sadaka pesa.
Naam.
Ngoja kidogo. Hebu rudia, Rudia, sikilizeni vizuri.
Rudia. Rudia.
Na inasema
Alafu tulia. Hiyo sadaka ikichukuliwa inapewa nani? Malizia.
Lakini sio hapewi shehe. Hapewi shehe, anapewa maskini.
Soma baba,
Lakini wewe kanisani unapewa sadaka.
Soma tumalize maswali, naona walimu wananiambia mic hapa.
Enyi mlioamini, mnapomsemeza mtume, toeni sadaka.
Enyi mlioamini, Tulia kwanza, tulia hapo hapo. Toeni sadaka. Sadaka ikitolewa, nani ana haki ya kula ile sadaka? Malizia chini.
Ili wapewe hizo sadaka maskini.
hii Kumbe mkitoa sadaka, wale wanaofaa kula sadaka ni maskini, sio mchungaji. Teremka.
Hayo ni bora kwenu na ni ya kukusafisheni sana Ikiwa hamkupata chochote
Ehe. Na akiwa hauna chochote cha kutoa, ehe,
cha kutoa, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuwasamehe na mwingi wa kuwarehemu.
asante, asante. Soja yake sijajua iko wapi.
Swali hujajua. Mtume nabii yenu Nabii Muhammad bila kutoa sadaka utasemesha. Hiyo sadaka anatoa anapatia maskini. Yeye akuli.
Akuli mtume akuli sadaka. Lete andiko moja mahali mtume anakula sadaka.
Wacha ni
Mitume hatulia wewe, mitume hawakuli sadaka. Ndio unaona hata Yesu hakukula sadaka, na wanaokula sadaka ni kuibia, wanaibia masikini, kwa sababu sadaka ni haki ya maskini, sio haki ya mchungaji atembee na gari kubwa. Na kama unapatia mchungaji, wewe kidogo hujielewi, kwa sababu Biblia inakataa mchungaji asipewe. Hata Yesu hakukula sadaka.
jamani, sikilizeni vile amesema. Sasa kama maandiko takatifu ananikubali Nabii Muhammad hata yeye nakula atakutolea.
Lete toa sahi.
Ngoja kidogo hapo malize. Hii maskini amepea wapi maskini?
Maskini
Alipea wapi pesa? Bila pesa huwezi ona sawa? Bila sadaka huwezi ona huyu nabii yake. Kama mapasta ingine leo wanafanya sikatai.
Tulia, tulia. Wameuliza swali 9:60 Qur'an, msome.
Hao ndio wanapewa.
9:60.
Alafu wewe unitolee mahali Wakristo wanaambiwa wapatie wachungaji sadaka. Nyinyi mnaibia Wakristo wanakuwa maskini, mnatajirika nyinyi wachungaji. Haufai kutoa sadaka kwa mchungaji. Biblia inakataa, Qur'ani inakataa. Saa hii kila wakati mnaambia watu pandeni mbegu, pandeni mbegu. Nani aliwafunza wakati Yesu hakuitisha sadaka? Yesu anasema toeni bure, mulipewa bure. Soma baba.
Mbegu tunamaliza leo.
9:60, nibadilishe maiki.
Inasema sadaka, sadaka hupewa watu hawa
Ehe. Sadaka, sadaka, sadaka inapewa watu hawa.
mafakiri
Mafakiri ni wale watu hawana chochote. Wa pili na masikini ndio wanapewa sadaka, lakini wewe unachukua unasibisha kwa tumbo yako.
na maskini.
Mathayo 10:7.
Mathayo 17.
10:7. Alafu wewe utatupatia mahali mchungaji anaambiwa achukue sadaka kule tumbo ikuwe kubwa. Wewe hiyo lazima mtatuambia, kwa sababu mnatembea na gari kubwa na nini, mnaibia watu. Hakuna hata Yesu mwenyewe hakuchukua sadaka, na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Nyinyi wachungaji mlijifunza kwa nani?
Inasema 12 hata 17 iko sawa baba.
10:7 kwanza. 10:7 alafu tutaenda 12.
Na katika kuenenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, lakini nyinyi wanafunzi katika kuenenda kwenu mkihubiri mambo ya Mungu,
hubirini mkisema,
sikiza, muhubiria watu mkisema,
ufalme wa mbinguni umekaribia.
sikiza, kazi yenu ni kuambia watu ufalme wa mbinguni umekaribia,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
na mpose wagonjwa, mfufue wafu, malizia,
Mumepata bure,
Yesu anasema hii kipawa mumepata bure,
mumepata bure, toeni bure.
malizia chini, asiseme tumesoma nusu.
Na inaendelea kusema toeni bure, msichukue dhahabu
Sikiza, Yesu anakataza mchungaji au mtu anayemfuata akihubiri asichukue dhahabu wala pesa.
wala fedha
Nyinyi wachungaji mnakatazwa msichukue pesa
wala mapesa, mapesa.
wala mapesa, msiibishe watu ati wapande mbegu. Malizia chini,
Iko hapa, soma ndio inasema
malizia ndio hii, hajaisoma ndio hiyo.
Soma hapo. Hii mtoto asome.
hebu ngoja. Mapesa, mapesa. Usichukue sadaka ya Wakristo.
Tulia, mzali, tulia kwanza.
Wallahi kwa sio mimi nasema.
Tulia, tulia, tulia mzee Ali.
Wallahi toka hapo. Nakuonyesha nani anajua kusoma.
Tulia kidogo mzee Ali. Mzee Ali.
Baba kuja.
Mzee Ali.
Kuja.
Hebu tukae vizuri hapa. Msije mkani.
Ngoja.
Unajua nimetoboa na wewe. Watoto mkae huko.
Ndio mapesa manini?
Unajua tulieni.
Mapesa.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo, tulieni kidogo.
Nani mwingine atasoma?
Tulia, Ali tulia. Hebu nipate Mkristo ambaye ameenda shule. Unajua kuna mahali tumekuza mchungaji hataki isomwe. Wakristo ni wangapi wako hapa?
Mapesa iko.
Wakristo ambaye amesoma Kiswahili kidogo.
Imeandikwa mapesa.
Iko. Hebu tusonge kidogo hapa. Wapi Mkristo hapa? Njoo kaka, njoo kaka brother. Njoo.
Leo brother utusomee. Kusoma tu peke yake.
Hii nini?
Maanake mchungaji ameona ukweli umejulikana.
Soma. Mapesa, mapesa, mimi sijaandika, imeandikwa. Mapesa, ala, mimi nasoma.
Mzali, hebu watoto tukae hivi.
Wewe wacha ubishi wewe.
Hebu tukae hivi. Tukae hivi kidogo.
Nani anajua kusoma?
Tukae hivi. Tulia Ali, tulia Ali nikuonyeshe kitu moja. Tulia. Unajua tumefanya makosa kutoboa ukweli. Kwa sababu Wakristo wengi wanaambiwa wasome Biblia ili wasijue. Sasa mchungaji alipoona Biblia inakataza wasichukue mapesa, anakasirika kwa sababu kazi yao ni kuchukua, lakini Biblia inakataa. Ustadhi Qasim, leo endelee na yeye. Unajua nimetoboa majibu.
Sadaka baba.
Sasa naona anakataa kwa sababu ukiguza sadaka umeguza wachungaji, na Biblia imekataa watu wachukue sadaka, hata Yesu amekataa. Lakini mpeleke sehemu nyingine, kwa sababu hiyo anasikia uchungu, anajua hawa Wakristo hawatapanda mbegu. Sasa hiyo ndio tatizo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzizi ya mbegu inakatwa leo.
Kaa chini basi Almayo, tuongee
Almaya tulia. Tuongee kama watu wazima.
Nitolee maandiko nitakaa. Wacha nikujibu na maandiko nitakaa.
Mimi sijakuuliza swali na nijibu nini sasa?
Mimi hata huyu hajanijibu.
Mitume wote hawakuli sadaka, mitume wanakula zawadi, wanapewa zawadi. Sadaka ni nyinyi ndio mnakuja kunyang'anya watu. Twende.
Kina Almayo na Kayare ndio wanakula hiyo.
Ndio maana yani wacha sadaka. Huyu mzee amekosa hata nafasi ya kuongea. Taksi kumbe nafasi tupiko waliyu.
Ndio wale.
Yani pastor no besturjir ini tupatu ndandau. Imani yake yenyewe hawezi tetea. Yani desi gani labda ini akasi detu.
Tetea imani yako mzee.
Nimeongea masaa ngapi? Ni mimi nimechukua uongo yako.
Lam jarsi kana maana pesa sababu.
Unajua baba mzee alipiga simu jana akasema njoo uokoe kanisa inaporomoka.
Mzee hawezi sema.
Sasa ndio yule anatapatapa badala ya kuokoa kanisa.
Ndio maana nikimpea mic nashangaa mbona anatoroka hivi? Hebu soma, nampea saa hizi
Inasema, enyi mlioamini.
Enyi mlio na tena hii andiko kumbe hata si mtume, ni sisi ndio tunaambiwa, sisi ndio tutoe.
Kwanza wanasemeza wanaoamini.
Si mtume anaambiwa ndio waambie walete. Waislamu wanaambiwa kwa hiari yao. Tena amesoma moja, utasoma mpaka 13. Almayo leo nimekuambia umeingia pabaya.
Kabisa.
Soma hapo
Twende.
Wrong number. Inasema, enyi mlioamini,
Umejikosea, ni kizazi kipya. Enyi mlio, ya ayyuhalladhina amanu
mnapomsemeza mtume
idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa.
toeni sadaka kabla ya kumsemeza,
Nini?
kabla
ili wapewe sadaka hizo
Ili siwe mtume uchukue, ili wapewe sadaka hizo masikini.
maskini. Kwani wewe Almanya ni maskini?
Yeye kwanza anakuwa na kitambi kwa sadaka.
Hiyo kitambi yote wewe ni maskini.
Maliza, maliza, usome Yusuf.
Inaendelea kusema
Maliza. Hayo
hayo ni bora kwenu
kumbe si kwa nabii, ni kwetu bado, ni bora kwetu sisi.
na ni ya kukusafisheni sana.
Safi.
Ikiwa hamkupata chochote cha kutoa, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Nini? Na endelea.
Oh, munaona taabu
Hapo sasa hii aya inakuta hiyo aya juu yake. Mnaona tabu kufanya nini?
kutanguliza hiyo sadaka
Kama Almayo anasikia uchungu akisikia mtume anatanguliziwa sadaka, anakaa hivi anasikia uchungu, anaambiwa tunaambiwa hata msilete tena. Sikia.
kabla ya kumsemeza kwenu. Ikiwa hamjafanya haya,
Kama wewe haujaleta hiyo sadaka basi imekwisha hiyo, si lazima.
basi yamekwisha, yamekwisha hayo.
Sasa nani alikwambia uchukue?
Sasa sadaka ilimalizwa zamani,
Hiyo ya mtume kwisha. Kwisha. Sikupei kwisha mpaka ukae chini. Twende sasa kwa Qur'ani.
sasa hivi hapo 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 nipatie.
Mtume hapo hapo ndio imesema imekwisha. Sasa Qur'ani si yetu, Qur'ani si tunaamini.
Si wewe ndio umetoa nipatie.
Sasa nakupeni kufunza ama nakupea upinge?
unafunzwa
Sio unafunza Qur'ani na Waislamu. Sasa unataka kufunza Waislamu tena Qur'ani. Hebu mpe mzee nasikia anaongea anakuambia nini?
ni kama amekereketwa.
Anaweza sema ndani ya mic hiyo maneno ama anasema kando tu?
Najibiwa, usikize yeye Almayo, usikize sawa sawa, na wewe unakatakata unahepa.
Unaweza sema kwa mic? Almayo ameongea kutoka saa 10 egisa kwa saa tu basi. Unaona mwalimu ameongea, mimi nimeongea, mic ni yako. Mpe mic, mpe mic. Anaitwa nani?
Mike ni yako.
Makanga Keno. Mpe mic.
Ai, jina yake ni ngumu.
Mpe nisikie hebu.
Haya,
Unaitwa Makanga Keno? Hapana. Jina lako unaitwa?
jina yake ni hapana.
Hapana, si hapana, na ni vile Almayo amemtisha. Hapana.
Wewe si ongee.
Ongea wewe.
Makanke.
Nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Qasim, mimi ni Muislamu.
Mimi ni Daniel, mimi ni Mkristo.
Daniel, karibu sana kwenye mkutano. Feel free, feel at home.
Tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu yenye ningependelea nijibu.
Nakupea ruhusa. Nakupea nafasi tena, nafasi ya free. Na usione ugumu kutaja kitu yote.
Kuna mambo yenye umeongea ya ukweli, lakini msilaumu huyo pastor sana juu kitu yenye najua, hata vile wewe unaongea ukisimama hapo, binadamu mwenye anatembea hapa duniani, hata akuwe sheikh ama ikuwe imam, kila mtu ako na downfall yake.
Ehe.
Kama huyo mwenye unataja Kanyari, nakubaliana na wewe pastor asikatae.
Asikatae.
Ameenda kinyume ya Mungu ama kinyume yenye Biblia inataka.
Asante sana. Na maandiko.
Lakini hao ni wachache. Kuna wenye wanafuata na wanafuata wakifuatia sheria vile Biblia inataka wafanye.
Nadhani umeingia karibuni mzee, sio? Kuna kabla ya kufika hapo kwa Kanyari na kwa mambo ya sadaka, tulikuwa tunasema Yesu alipokuwa anahubiri alihubiri bure. Na aliambia wanafunzi wake, nyinyi mmepata bure, toeni bure.
Ni kweli. Ni kweli.
Na katika Uislamu mtume wetu amekatazwa yeye mwenyewe kukula sadaka as personal. Akiletewa sadaka anawapatia maskini, anawapatia mayatima, mafakiri. Hiyo ni kwake mtume. Na familia ya mtume pia haikuli sadaka katika sheria ya dini yetu. Lakini mtu akuje kusema kwamba mimi nimeruhusiwa nikaambiwa nichukue sadaka nikule, lazima tuprovia tuambie bwana, hapa imenipatia mimi ruhusa ya kula sadaka, si ndio? Kwa sababu itakuwa ni makosa mimi nikitoa kwa nyumba yangu hapa Juja, niko na jirani yangu amelala njaa ama kuna mtoto mgonjwa, nimwache alafu niende kupatia mchungaji sadaka ya 10,000 na mchungaji anatembea na Range Rover na nimeacha jirani ana njaa. Ni sawa hiyo?
Hiyo si sawa.
Si sawa. So maskini anaangaliwa kwanza hata kuliko yule mtu anatangaza mambo ya dini. Kwa sababu yeye anatangaza mambo ya dini, anajua mambo ya dini kuna malipo makubwa mbele ya Mungu. Huyu maskini labda ajui, na hii shida inaweza ikamfanya apate kubackslide.
Mimi kitu yenye najua, si dini ndio itapeleka mtu mbinguni.
Haya.
Si dini.
Asante. Hii sasa ni upande mwingine.
Si dini.
Dini ni nini kwani?
Kitu yenye itakupeleka ni kufuatilia vile Mungu, amri ya Mungu bila kuteleza ama kuenda nje na hiyo.
Hapo ni kama umesema mimi sitakangi mkate lakini napenda bread.
Ukifuata
Basi
Hiyo sijasema, usiweke maneno yenye sijasema.
nini maana ya dini? Dini ni nini?
Dini ni mingi.
Si najua ni sijauliza dini ni ngapi.
Juu dini
Nauliza dini ni nini? Dini ni nini? Tupate definition ya dini.
kila dini iko na sheria zake. Sasa siwezi jua dini ni nini.
Sasa mimi nitakueleza kwa Uislamu dini ni nini. Sawa?
Mimi najua Islamu ni dini vyake Wakristo.
Ni nini Uislamu wenyewe? Hii dini unajua tukisema ni dini kivyake, tunafaa tuwe dini, tukisema maanisha dini tuna mean nini? Tukitaja neno dini, what do we mean? Tunamaanisha ni kitu fulani na fulani.
Hizo ni vikundi tu yenye watu wana
6:9 Amos ya Ayubu.
vile watu wanashiriki nayo ili waende kwa Mungu.
Kama vile chama.
Dini ni kama chama, naweza sema
Unaona sasa hiyo ni imani ya watu wengine.
Niko na Timotheo hapa.
Timotheo yuko karibu. Nataka njia lakini nilikuwa nataka njia.
6 6 Oh.
6:9.
6:9 Ayubu.
Ayubu itakuwa nzuri zaidi. Nyuma rudi. Zaburi nyuma ya Zaburi.
Oh, Zaburi ya Ayubu 4:6 Ayubu.
4:6. Naam.
Haya, sikize babu.
Ilikuwepo, usisikie ati dini imekuja mpya, ilikuwa hata zamani.
4:6.
Inasemaje?
Je, dini yako si matarajio yako
Dini yako sio matarajio yako, ile kitu unatarajia dini itakupromise.
na matumaini yako
Na matumaini ile unatumaini kwa Mungu
sio huo uelekevu wa njia zako?
sio hiyo uelekeo ambayo iko katika njia zako ambayo unafuata. Mpe.
Anayo.
Kwa hivyo kuna njia ambayo inakuelekeza kwa nani?
kwa Mungu.
Hii njia ukifuata yale mambo ambayo unaamrishwa na kuacha yale mambo unakatazwa, ndio unafika kwa nani?
Hii njia ndio dini sasa. Ndio maana unaulizwa dini yako sio matarajio yako. Wewe ukikosa dini inamaanisha hauna njia. Ndio unafuata vile matamanio yako inataka. Ukitaka kulala asubuhi utalala, ukitaka kulala saa 10 utalala. Lakini ukiwa na dini hautakuwa na matamanio yako, utakuwa unafuata maamrisho ya Mungu aliyokuamrisha. Mungu akisema nataka kuabudiwa kwa siku mara 5, utafanya hivyo. Lakini ukisema mimi sitaki mambo ya dini, Mungu mimi nitakuabudu ninapotaka mimi, basi pepo pia itabidi ujipatie wewe.
Mimi mambo ya dini nimeweka kando. Juu nitaenda na maandishi yenye iko kwa Biblia na hizo ndio nitafuata. Juu dini vile unatangaza hivi, unaweza weka maneno yako kama binadamu yenye haitaenda na vile Biblia ama Quran inataka.
Kweli. Mimi nimekuelewa kwa nini umeweka mambo ya dini kando na bado unataka mambo ya maandiko na mambo ya kanisa.
Maandiko si ya mtu.
Na kanisa?
Kanisa si ya mtu. Nini? Kanisa inaweza kuwa ya kila mtu, lakini kanisa haipeleki mtu mahali.
Pia kanisa uendagi?
Huwa naenda kanisa, lakini si lazima nifuate. Juu unaweza teleza kwa chenye unatamka kama binadamu.
Sawa. Sasa mimi nikuonyeshe sasa kama utafuata maandiko, hii maandiko itakuelekeza wapi. Sawa? Sikiza. Tuanze na Ibrahimu. Si Ibrahimu ni alikuwa ni mtume wa Mungu?
Maandiko yenye iko kwa Biblia Na explanation yenye wewe unapeana, wewe kama binadamu unaweza ongeza zako yenye haifuatani hata hiyo Qur'an.
Exactly, nakusomea Biblia. Mimi nitasoma clear, sita tafsiri. Sita tafsiri. Nitasoma alafu nikupewe nikuulize hiyo andiko iko sawa? Umeelewa? Tosha, tuende nyingine, sawa?
Sawa.
Unamjua Ibrahimu sio?
Sawa.
Ibrahimu unamjua? Ibrahimu, Abraham.
Kitabu ya Ibrahimu.
No, yeye mwenyewe si unamjua?
Namjua.
Ni baba wa imani. Kipenzi cha Mungu.
Kabisa.
Haya, mpe usikie. 17. Hebu nitoe Idris nisaidie na 17:5.
Kitabu gani baba?
Mwanzo.
Hii Mwanzo 17:5.
Twende twende. Anza 3.
Yaya 17:3 mambo ya Mwanzo. 17:3. Nayo baba inasema.
Inasemaje?
Ndio hii, angalia hivi.
Muonyeshe, usiongeze kitu. Anasikia, haina shida, msomee.
Inasema.
Iseme.
Abrahamu Akaanguka kifurifuri.
akafanyeje? Angalia, Abrahamu akaanguka kifurifuri.
Mungu Akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
akafanyeje? nitafanya Maliza.
Wala jina lako
Wala jina lako Ibrahimu. Baada ya kuongea na Mungu, ujue anafanya agano akiwa amesujudu, yaani kifurifuri. Mungu anamwambia wewe Abrahamu,
wala jina lako utaitwa tena Abrahamu,
wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, nani utaitwa nani?
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Anayo.
Ibrahimu akitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa njia ya kumwomba na kumwabudu, alikuwa anapeleka uso wapi? Kusujudu hivi. Ushaona? Ushaona watu wanasujudu hivi? Watu gani?
Waislamu.
Kumbe Waislamu wanafuata mila ya nani?
Na si Waislamu pekee.
Nani wengine?
Si Waislamu pekee.
Nani wengine? Sipo, unajua hii kupeleka uso si mchezo.
Kila Mkristo ujue mwenye anaamini Mungu na anafuata vizuri, ako na mahali anaweza tenga mahali huwa anaomba, lazima apige magoti.
Kuna tofauti ya kupiga magoti na kusujudu. There is difference. Kupiga magoti ni hivi na kuna hivi.
Kitu yenye usilazimishe mtu vile wewe unafanya, usidhani wote huwa wanafanya. Mimi nimewahi shuhudia Muislamu mwenye huwa anaomba akisimama.
Kuomba ni sawa, si anakuwa anaomba.
Siwezi sema Waislamu wote.
Muislamu hata anaweza omba akiwa anatembea. Lakini kuabudu, Muislamu hawezi abudu akiwa anasimama. Anasimama aje? Na lazima arukuu.
Kwa nyumba mtu anaweza kuwa mahali huwa anapiga Magoti na anaabudu Mungu wake.
Anaomba, kuna kuomba na kuna kuabudu.
Sasa mimi
Kwa mfano, ngoja nikupee mfano.
Kitu yenye tutaelewana, labda mimi Kiswahili sita nini sielewi vizuri, lakini Eh.
Nikuombe hapo shilingi 100. Umesema unaitwa Daniel, sio? Daniel, mimi naweza nikakwambia nisaidie na shilingi 100. Hapo nimekuomba, lakini sijakuabudu, sawa? Na Mungu pia kuna vile unaweza mwambia Mwenyezi Mungu, naomba unifanyie kitu fulani na kitu fulani katika maisha yangu. Hapo umemuomba, lakini bado hujamwabudu. Na wanadamu wote huwa wanamuomba Mungu, lakini si wote huwa wanamwabudu, kwa sababu Mungu anaabudiwa anavyotaka yeye, si tunavyotaka sisi. Vile ambao manabii walimwabudu ndio sisi pia tumwabudu, si vile sisi tunajitakia. Sasa hii ya kupiga magoti na kusujudu si vile sisi tumeweka, ama si mahali unajitengea, ni njia system ya manabii wote. Ndio nilikuanzia na Ibrahimu kwa sababu nilikuwa nakuja kwa Musa, kwa Yesu, kwa Muhammad.
Sawa. Wacha nikuulize, unajua dini hapa Kenya inaitwa Legio Maria?
Nimeisikia sana eh.
Umeisikia? Fanya utafiti yako, huwa wanaomba wakiwa kwa kichwa.
Sasa wewe wao ni kando, unaniambia nifanye research yao. Na mimi niko na watu hapa wanafanya hivyo. Sasa unitaendaje kwa wengine na hao tayari wanafanya hivyo? Hao si wanasujudu hivyo kama Ibrahimu?
Sawa.
Tena si hivyo peke yake, wale wanakosa hii 34:8.
Na wale pia.
Sikia hii, hawafanyi hivi kutoka.
Hii mambo ni ya Kutoka 34:8 inasema.
Kuna nini hapa hivi, hata ikiwezekana, sijui kama hata itatosha.
Itatosha.
Eh?
Itatosha.
Twende.
34:8. Ndio iko.
Itatosha tena niweke jamaa hapa.
Jamaa haitatosha tena vizuri sana. Time iko.
Twende.
Inasema Musa akafanya karaka.
Niseme. Angalia, Musa alikuwa anafanya karaka, yani kurukuu hivi. Unaona kurukuu. Kwa Kiarabu tunaita kurukuu.
Unaangalia huko.
Legio Maria hawafanyi hivi.
Ile hawafanyi.
Hivi hakuna. Hii ni kwa Waislamu peke yake.
Hata Wakorino hawafanyi.
Sawa.
Musa Musa akafanya karaka,
Akafanya Musa alifanya karaka hii kuinama hivi na kurukuu. Ukisharukuu hivi aishia hapo sala, bado kuna step nyingine. Akafanyaje?
Akainamisha kichwa chake hata nchi,
Kichwa ni hii, nchi ni hii. Hii kichwa inainamishwa mpaka hapa. Na akafanyaje?
Akasujudu.
Mpe.
Anayo.
Legio Maria anafanya hivyo? Mungu ni mkweli. Hawafanyi, si ndio?
Eh.
Haya, mpe nikuongezee ingine. 4:8 kitabu cha Nehemia. Haya, vijana, ijoli, ijoli lila.
8:4 mambo ya Nehemia.
Kuja, kuja. Pangeni safu hapa. Line, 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 line. Twende sala hapa, tunataka safu. Stop. Twende viti. Stop.
8:4 mambo ya Nehemia inasema.
Sema nyuma kidogo.
Naye Ai, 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 ai.
Tosha, tosha, tosha. Pole pole.
Watavunjana hapa.
Pole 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 pole. Twende.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya miti.
Naye Ezra kuhani wa nani? Kulikuwa na mimbar, kuhani alisimama juu ambaye ni Ezra. Twende.
Walikuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Tena walikuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
na karibu naye akasimama Matathia.
na karibu naye akasimama Matithia. Nataka tugawe hapa hivi safu kidogo tu hapo.
Safu igawe.
Ehe, moja huyu Matithia, safi, Shema, Anaya, Uria, Hilkia na Masia,
Matithia, Shema, Anaya, Uria, Hilkia na Masia, mkono wake wa kuume,
mkono wake wa kuume hao. Twende.
na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hasbadani na Zakaria na Meshulamu.
Nani? Pedaya, Mishaeli, safi, sawa, naam, asante, safi.
Ezra.
Hao walikuwa kwa nyuma. Chuchumaa hivi kidogo, kaeni kama unachuchumaa.
Haya, mchuchumae Tefada
Mchuchumaa. Ndio patina, mchuchumae.
Akazi.
Chuchumaeni hivyo. Ezra alikuwa yeye ako mbele na ni kuhani wa Mungu. Alifanya nini?
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Akafanyaje? Kwa nini? Ezra alikuja akafungua kitabu mbele ya watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Hii kule msikitini tunaita iqama. Kufungua kitabu ni kuambia watu muda wa sala imefika. Hawa wanakaanga hivi kwenye msikiti, Alafu mmoja anakuja anasimama anasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mtu akishasema hivi nini inafanyika?
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama Allahu Allah.
kama Waislamu. Hivyo hivyo. The same thing ambayo imeandikwa kwa Biblia ndio tunaifanya msikitini. Tukisoma Biblia tunawashangaa Wakristo, lakini kwa nini hamuoni? Endelea.
Ezra
Ezra aliposimamisha watu wote safu kisawasawa,
akamhimidi Bwana.
Alimuhimidi Bwana, yani alimsifu Bwana. Lakini sifa za Mungu ni nyingi. Kuna Mungu mtukufu, kuna Mungu mwenye fadhila, kuna Mungu mkubwa, kuna Mungu wa amani. Hizi zote ni sifa. Lakini Ezra alichagua sifa moja ya kwanza kufunga sala. Akasemaje?
Mungu mkuu.
Allahu Akbar. Exactly maana yake ni Mungu mkuu. Fungeni sala sasa. Tunafunga sala. Allahu Akbar.
Na watu wote
Tulia. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Na watu wote wakaitikia amin pamoja na kuinua mikono yao.
wakaitikia pamoja Allah Ngoja, wakainua mikono yao na rukuu wote. Tunarukuu hapa kwenye sala. Samia Allahu liman hamida.
Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana, wakamsujudu Bwana kifudifudi hata sakafuni kwa nchi.
Kisha Allahu Akbar. Allahu Mpe
Anayo.
Legio Maria wanafanya hivi?
Wao watafanya. Hata vile mko na mistari
Wewe ni mkweli, wewe ni mkweli, ogopa Mungu, usiongee uongo.
hapa ndio huwa iguzi nini chini.
Kama hawaguzi chini sasa watakuwaje wanafanya? Hawafanyi, ndio maana iguzi. Kwa sababu ile inaguza iko na alama. Asante, lakini
Mimi kitu yenye naweza kuambia, mimi vile nimekaa hapa kulingana na vile nimepitia kwa Bible na maandishi yenye iko kwa Bible, sijaruhusiwa kudharau dini ya mtu yeyote.
Asante. Sasa huko si shida.
Hiyo ni judgment yenye nawachia tu Mungu.
Sija.
Mimi sitasema wao wanafanya vibaya, eh?
Okay, wachana na Legio Maria. Wewe unafanya vile ambavyo tumefanya hapa sasa na tukasoma kwa maandiko. Wewe unafanya hivyo?
Mimi huwa napiga tu magoti, lakini kichwa huwa haiguzi chini.
Nani alikufundisha kichwa isiguse chini? Na maandiko yanasema kichwa iguse chini. Akainamisha kichwa chake mpaka nchi.
Mwenye alinifundisha si lazima nikwambie. Vile hao watoto wamepitia kwa mkono yako.
Lakini mimi nikiwafundisha makosa wao hawawezi fuata.
Sijasema umewafundisha makosa.
Wewe aliyekufundisha amekufundisha makosa, kwa sababu Mungu haabudiwi kwa kupiga magoti. Na alama ya kupiga magoti ni ya mtu mkosaji aliyekosea. Ndio maana shuleni mwanafunzi akitaka kuadhibiwa anaambiwa piga magoti kwanza.
Mimi makosa yangu siwezi laumu mwenye alinifundisha, juu mingi huwa nasoma na nafuata vile maandishi ina
Maandishi haisemi upige magoti. 4:10 Mathayo. Sikia sasa. Kama unafuata maandishi, kama unafuata maandishi yeye utampinga kwa sababu amekufundisha kitu ambacho ni kinyume na maandishi.
Mambo ya Mathayo.
Sikia maandishi inasemaje?
4:10 Mathayo yasema,
Songeni songeni kidogo.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Haina shida. Ndipo Yesu nenda zako Shetani. Yesu, Shetani alikuwa anataka Yesu amwabudu yeye. Yesu anamwambia nenda zako Shetani. Kwa nini?
Kwa maana imeandikwa,
Kwa sababu imeandikwa kuanzia kitambo,
umsujudie Bwana Mungu wako.
Si upige magoti kwa Mungu, ni kumsujudia.
Umsujudie Bwana Mungu wako. Ukishamsujudia ndio utakuwa umefanyaje?
Umwabudu yeye peke yake.
Ndio ibada peke yake. Kama hujasujudu wewe hujamwabudu. Ndio maana Yesu anaambia nenda zako shetani. Ibada peke yake ni umsujudie Bwana Mungu wako. Na hakuna vile ambayo dini yote imeamrisha kusujudu isipokuwa Uislamu ndio inaweka compulsory. Lazima iwe mtoto, iwe mzee, iwe mama, iwe nani, wanasujudu wote. Sura inafika chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, dini ambayo inaamrisha hivyo, na ndio dini ya manabii wote. 22:8. Sikia mwenye kushika Biblia pia anaambiwa apige magoti ama asujudu.
22:8. Hii mambo ya Ufunuo 22:8.
Naam. 8.
Haya, sikiza vizuri mzee. Kuanzia leo kama unatumia Biblia usujudu. Na bila kutawala wewe sujudu. Inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Na nilipo
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
nilifanyaje? Akaniambia,
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
nini?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale
Na nani? Na nani? Wa nini?
washikao maneno ya kitabu cha Biblia
Nini? Ya wenye kushika maneno ya kitabu hiyo wafanye nini?
wamsujudie Mungu.
Mpe. Umeona? Ameona sasa, labda ilikuwa hajaona, lakini sasa umeiona vizuri na umesikia kwamba kama unaamini hiyo kitabu na kufuata maneno ufanye nini?
Nimesikia. Sujudu.
Sujudu. Kwa hivyo kutoka leo utakuwa unafanya nini?
Sujudu
Unasujudu kwa sababu unafuata maneno ya nini?
ya Mungu.
Ya Mungu. Na ukimfuata maneno ya Mungu umsujudie Mungu, alafu wale wajukuu zako wakikuona watasema, ah, siku hizi Daniel ni kama amekuwa nani?
Babu amekuwa
Bwana, ile kitu yenye najua hata Yesu alikataza Satani
Tunajua. Ndio maana kusujudu, angalia si bure.
kukupiga magoti, unapigia tu Mungu, si binadamu ama mtu yoyote.
Bas 3:113.
Hata malaika, ndio malaika yule alikataa asipigiwe magoti.
Apigiwi na asisujudiwe pia. Asikie ukisujudu kwa Uislamu, ukimsujudia Mungu, alafu nimalizie hapo. Hii ilikuwa nzuri bana, apate usafi kidogo, ilikuwa ni muhimu sana.
Mambo ya usafi ingelikuwa bora sana.
Ingekuwa bora sana, lakini
Dokta ya usafi. Inasema.
daktari amekaa chini mapema. Twende iseme wewe 113 hapo huyo wandi mimi somi 3:113 wandi bisomu jirtawe
Inasema shikamaneni kwa kamba. Pole baba, nimeenda kwingine. Wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
sio wote. Asante
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
wako wako nyakati na wanafanyeje?
na pia wanasujudu.
Na pia wanasujudu. Yaani wakisujudu wanakuwa nani?
Yaani wanakuwa Waislamu.
Mpe. Kwa sababu Uislamu ni total submission. Wewe ujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu. Usifuate kabila ama nini fulani na kujinyenyekeza kwa mtu fulani, kwa Mungu. Wanadamu wote hao wanafaa wanyenyekee kwa Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi. Na njia nzuri ya kumnyenyekea Mungu ni kupeleka sura chini na kusujudu. Na mnasemaje sasa baba? Ama sita, nimalizie na 6:20. 6:20 Timotheo.
Mambo ya Timotheo
Daniel, sikiza andiko alafu malizie nayo.
6:20 tumwangalie vizuri.
Nataka nimpatie, nasikia kuna tangazo, sio njoo nani? Soma. Hii andiko wewe ulisema umeamua kuweka mambo ya dini kando, na sisi tunakueleza mambo ya dini ya Uislamu uzuri yake.
6:20 kabisa.
Lakini kwa sababu umeweka mambo ya dini yote kando, Biblia inasemaje?
Biblia ina ngoja kidogo, ngoja nisome hii.
Mpe mic, anataka kusema kitu.
Kwa nini nikwambie mambo ya dini iwekwe kando? Binadamu ni binadamu, hata akuwe Muislamu akuwe wapi, binadamu ni binadamu.
Ndio tunataka kujua dini ilitoka kwa binadamu, dini ilitoka kwa nani? Dini ilitoka kwa binadamu ama kwa Mungu?
Hata mtu aende aingie msikiti mara 5 ama kwa siku, si wote utapata ni mwaminifu mbele ya Mungu.
Makosa ni ya mtu sasa hapo, makosa ni ya dini ama ni ya mtu?
Ya mtu kama yule wenye ulikuwa unataka kutaja ya Kanyari, hiyo isiwekewe Dini ya kila mtu.
Sasa mbona ulaumu dini? Mbona ulaumu dini sasa? No.
Usichukue makosa ya mtu mmoja uweke hivyo, ndio huwa inaenda.
Wewe ndio umefanya hivyo ukasema dini zote, wewe ndio umefanya hivyo ukasema dini zote kando.
Juu mtu mwenye Mtu mwenye ako kwa kanisa ya Kanyari na aone huyu tayari iko na makosa, kama anamfuata basi yeye ajui mahali anaelekea, lakini mwenye anajua hii si ukweli na mimi wacha nifuate ukweli,
Na wewe ndio umefanya hivyo. Mposti. Sikia hii andiko.
Wacha nikusomee hii moja uende ukitafakari.
Haya, malizia hiyo moja tu ya mwisho.
Inasema,
Iseme,
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Timotheo, ufanye nini? Mzee, ujiepushe na maneno ambayo si ya dini. Ukisikia kuna watu wanaongea na si mambo ya dini, jiepushe nayo kabisa,
yasiyo na maana,
kwa sababu mambo ambayo si ya dini hayana maana.
hayana maana.
Mpe.
Anayo.
Umesikia maandiko yanasemaje? Ujiepushe na mambo ambayo si ya nini?
Sio ya dini.
Inamaanisha unafaa kujihusisha na mambo ya nini?
Inamaanisha hiyo labda Timotheo alienda mahali watu wenye hawajawahi ingia kwa neno ya Mungu,
Labda tena kwa mambo ya Mungu, labda kwa mambo ya Mungu, labda inafanya kazi kwa mambo ya Mungu, labda.
ndio nakwambia mimi.